WanawakeLive.
Hii ni WanawakeLive, naitwa Joyce Kiria the Superwoman, na hapa nipo katika daraja la Wami. Siku za hivi karibuni limetokea tukio kubwa kabisa ambalo lilimuhusu mwanamama mpambanaji, mwanamke wa nguvu ambaye ni mjasiriamali. Pamoja na ujasiriamali wake akapata changamoto kubwa ya gari lake kutumbukia katika mto huu wa Wami, likiwa na dereva pamoja na wafanyakazi wengine wawili. Katika sakata hilo tumeona katika vyombo vya habari mama huyu akiendelea kulia, kupaza sauti, kuomba msaada kutoka kwa serikali pamoja na wadau. Sisi kama wadau wa wanawake, WanawakeLive, haki za wanawake, kwa kweli tukaguswa, tukaona ni vyema tuje tuweze kuzungumza naye, lakini zaidi sana kuweza kusaidia kwa namna moja au nyingine. Niko naye hapa, tutaweza kufahamu. Naamini watu wengi sana wanataka kujua kwa undani stori ya huyu mama, namna ambavyo ameweza kupambana, anajishughulisha na nini, kaweza kununua gari kubwa kama hilo. Na hatimaye sasa vipi kuhusu swala la bima, maana magari yakipata ajali kuna swala la bima. Atatueleza hayo yote, lakini yote kwa yote katika changamoto yapo mambo mengi pia ya kujifunza. Karibu sana. Kwanza pole sana kwa matatizo yaliyokukuta.
Asante sana, nashukuru.
Ehe, mimi na wewe tumeongea mengi kwenye simu mpaka kuweza kuja kukufikia mahali hapa, lakini leo nimekuja ili watazamaji, wadau mbalimbali hasa wa program zetu na haki za wanawake, uwezeshaji wa wanawake, waweze kufahamu zaidi kuhusiana na wewe. Changamoto tayari tumeisikia, lakini pia si vibaya tukafahamu historia yako kwa ufupi na namna ambavyo uliweza kupambana ukaweza kununua gari yako kubwa kama hiyo, na hatimaye imepata changamoto hii. Wakati wadau wanaendelea kukusapoti, lakini pia tungependa kujifunza kutoka kwako. Karibu, tueleze kwa ufupi kuhusu wewe.
Mimi ni mjasiriamali. Nafanya biashara tofauti tofauti.
Kama.
Nimeuza nguo Kariakoo, sabuni nimeuza. Yani najaribu zile biashara ndogo ndogo ambazo zinaweza zikanisaidia mimi. Kwa hiyo wakati nafanya biashara zangu, kila nilichokuwa nakipata nakiweka. Kila nilichokuwa nakipata nakiweka mpaka nimefikia malengo yangu. Yeah.
Hebu tueleze uliwezaje kununua gari hiyo ambayo imepata matatizo hapa?
Nimeweza kwa sababu nilikuwa na malengo nayo kwa muda mrefu. Kuna mtu alinipa hii idea, kwa hiyo nikajipanga kwa muda mrefu mpaka nifikishe malengo yangu, na kweli nilifanikisha.
Unapozungumzia kwa muda mrefu na ulijipanga, hebu tufafanulie kidogo, maana wanawake wengi tunafanya ujasiriamali lakini pengine tunashindwa kuwa na malengo makubwa kama ya kwako.
Wakati unafanya biashara, wakati una malengo, pia hata kama mtu anataka kukusupport anakuangalia jinsi ulivyosimama. Kwa sababu hata kama ukiwa na biashara huna malengo nayo, sidhani kama kuna mtu akikuona hauna msimamo akakusapoti, hiyo uongo kabisa.
Unamaanisha kwamba katika mafanikio yako ya kuweza kununua ili gari la biashara pia ulisapotiwa na mtu?
Tunasaidiana na marafiki zangu. Pale ninapokwama leo inatakiwa 500,000, naenda kwa rafiki zangu tunakaa, kwa sababu ni watu wa kusaidiana. Ananisaidia, nafanya hivi, nikimaliza na taratibu narudisha, ni hivyo mpaka nimefikia.
Yani, unazungumzia ile michezo ya kucheza labda kama vibati.
Kucheza vikoba, nacheza michezo, nacheza vimikopo vidogo vidogo pia nachukua. Yeah.
Gari yako hii ilikuwa na thamani gani?
Mpaka nimemaliza hii gari inatumbukia hapo ina thamani ya milioni 83.
Fedha kiasi chote hicho cha fedha ulikipata kutoka katika biashara zipi hasa, au kwa kutumia mfumo gani, utaratibu upi ambao ulikuweza kuwekeza hela yote hii?
Nilikuwa na duka Kariakoo.
Linauza nini?
Nilikuwa nauza madashdash na mabuibui.
Ehe. Bado lipo?
Hamna, nimelifunga baada ya kuona biashara imekuwa ngumu. Natumikia tu kulipa kodi, mafanikio sioni, kwa hiyo nikafunga. Na lengo langu nilikuwa nimejiwekeza nipate kitu kama hichi. Kwa hiyo nilipoacha biashara Kariakoo, nikaona niendelee na prosesi zangu za kuendelea kufufua hii gari. Yeah, kwa hiyo nikaachana na hiyo biashara, nikaendelea kufufua gari yangu taratibu taratibu, kwa sababu sikuwa na pesa ya pamoja. Kuna mtu aliniambia anayo gari, nikanunua, akaisafirisha ikaja pale, haikuwa katika mazingira yale. Mimi ndo nimeifufua na nikaiboresha zaidi mpaka ikafikia kuwa mzuri vile. Yeah.
Ulinunua, wakati unanunua ulinunua kwa kiasi gani?
Nilinunua milioni 15.
Kwa hiyo hiyo 83 ni matengenezo yote ulo.
Matengenezo yote nilofanya mpaka atela, kwa sababu nilifufua tena upya. Nilikuwa nanunua kitu kimoja kimoja, nilitaka ikiingia barabarani isiwe na usumbufu tena, kwa sababu nilikuwa sijaijua yeye ameitumia vipi. Yeah. Kwa hiyo nikajihakikishia kuweka spare zangu mimi kama mimi. Yeah.
Okay. Vipi sasa uliweza kuwekeza mpaka milioni 83 kwenye gari? Kwa upande wa insurance ilikuwaje?
Nilikuwa nimekwama kwenye insurance nikakata ndogo.
Ulikwama vipi? Maana ulijiwekeza mpaka milioni 83 ukanunua hiyo gari ya biashara, na unajua gari ajali ziko yani swala la ajali kwenye magari ni kitu cha kawaida.
Sasa nalijua hilo, ila malengo yangu hayakuwa nikate ndogo. Baada ya kuona nimehangaika kwa muda mrefu, ina maana nimefika sehemu nimekwama. Nikaona nikamuomba Mungu nikakata insurance ndogo, nikaona niingize hii gari japo hata mwezi mmoja miezi miwili. Nikikusanya kile kipato nikakate insurance kubwa. Mwenyezi Mungu naye hakupenda, ndio ukawa umetokea mtihani siku hiyo ya kwanza.
Ya kwanza ile ile.
Siku ya kwanza ile ile ukawa umetokea mtihani
Kiasi cha insurance ilikuwa ni kiasi gani? Kubwa.
kubwa. Milioni 2, yani milioni 2 kama na 300,000 fulani hivi. Yeah.
Kwa hiyo ukawa umeshindwa kuipata.
Hiyo nilishindwa kuipata sababu nishakwama. Hiyo nilishindwa kuipata. Nikaona ngoja, kwa sababu kitu chochote naona ni malengo.
Mtu atajiuliza kama uliweza kufanya gari ikafika thamani ya milioni 83, kwa nini ukashindwa kuvumilia upate milioni 2 uikatie insurance kubwa?
Hapo tena sijajua, pengine uharaka wangu, umeona kuwa nishakwama, nimeingiza hela kwenye hiyo gari, sasa hivi nimeshindwa, sina la kufanya, na maana mipango yangu yote imesimama. Nikaona ngoja nitafute insurance ndogo kusudi gari ingie barabarani na ifanye kazi, uongo nipate kujiwezesha tena.
Fanya kazi. Sasa baada ya kutokea hili, unadhani labda una majuto yoyote? Kuna mawazo yanakujia pengine ungesubiri tu, au hata kama kuna mtu ambaye anataka kufanya kitu kama ulichofanya wewe, ana magari yake anataka kuingiza barabarani kwa insurance ndogo, sasa hivi ungemshauri nini?
Asifanye hivyo, asubiri kwanza. Ya asubiri mpaka akatie insurance kubwa. Ya ndo aingize barabarani, kwa sababu hakuna anayejua siri ya Mwenyezi Mungu. Mimi nilijihakiki itaenda itarudi. Itaenda itarudi. Lakini pale katika kwa Mwenyezi Mungu yani kuna siri kubwa sana. Ya kwa hiyo tusijiaminishe hivyo, kwa sababu si ni viumbe tu. Hatuna ukubwa wowote ule katika hii ardhi. Mwenyezi Mungu ndo anayejua kila kitu. Sababu unaweza kupanga ili kesho akalileta la kwake.
Sawa sawa.
Ya.
Dada Mwajuma, unamwambiaje mwanamke wa kawaida ambaye ni mjasiriamali mdogo mdogo? Japo wewe umetuambia ulikuwa na maduka Kariakoo. Sisi tunaamini mtu mwenye duka Kariakoo ni tajiri, ni mtu ambaye sio wa kawaida.
Hamna, mimi sikuwa na duka kubwa sana. Nilikuwa na duka dogo tu, na wakati mwingine nilikuwa nachukua vijora mpaka nasimama barabarani. Yaani nilikuwa sitegemei dukani kama dukani. Mimi dada, katika maisha yangu huwa sionagi aibu kwenye kutafuta. Nasimama, naamka asubuhi naenda Kariakoo kabla sijafungua duka. Natafuta vijora huku, kama kuna mtu kaniagiza nampelekea pale alipo. Nikishamaliza nafungua duka langu nakaa. Jioni naondoka. Yaani nilikuwa sitegemei dukani kama dukani, nilikuwa natembea sana. Na washauri wanawake wenzangu, hakuna maisha marahisi hata siku moja. Maisha yanataka subira kubwa sana, tena vibaya mno, na kutumia akili nyingi mno na ustahimilivu. Ukiwa na papara, unamuona mwenzako sijui anaendesha gari ukaona ni swala la rahisi, hamna swala la rahisi. Ni ustahimilivu mkubwa, kwa sababu mimi mpaka napata kile chombo ndani ya miaka 9 navumilia.
Miaka 9.
Miaka 9 navumilia.
Hukuwahi kununua gari nyingine labda ya kutembelea?
Sina gari ya kutembelea na wala hata bajaji sina. Mimi natembea kila siku kwa miguu. Tena nazurula kabisa, wakati mwingine utanikuta barabarani nimepauka. Ehe. Na ndio maana mtu hata akiniona hawezi kuamini. Kwa huyu bwana ana kitu fulani hawezi, na sipendagi hivyo vitu. Kwa sababu vitu vile ni manufaa kwangu mimi, sipo kwenye kuwaonyesha watu. Yeah.
Umeongea kitu kikubwa dada. Wanawake wengi tunapenda kujionyesha.
Mimi sipendi kujionyesha.
Ukipata hela kidogo unanunua kitu ili uonekane. Lakini kwa upande wako unasema hilo liko tofauti. Kama muonekano wako labda watu wengi hawadhani kama ungeweza kuwa unamiliki hicho chombo. Siri ni nini?
Yaani maisha yangu ndivyo nilivyo. Sipendi kujionyesha kwa watu kwa sababu maisha ni siri ya kwako wewe. Ehe, na familia yako. Sio lazima uwaonyeshe watu kwa sababu wakati mwingine unajionyesha wakati huna. Umeelewa? Unataka kuwaambia watu ninacho.
wakati huna. Ukiwa nacho kitajulikana tu. Muda wote ule kitajulikana. Kikubwa ni mapambano tu. Ya, hakuna, yani narudia tena, hakuna maisha marahisi. Mafanikio ni safari ndefu mno, inahitaji uvumilivu mkubwa sana na hekima nyingi na busara. Hata kama mwanaume akawa anakuja kukuonga milioni 2, milioni 5, kama hujaitumia akili, sidhani kama utafanikisha. Huwezi kufanikisha. Ukipewa milioni 2 lazima uangalie, nimepewa hii milioni 2 ni lazima niiweke kwenye malengo. Kwa sababu leo atakuwa nayo, kesho atakuwa hana. Sidhani kama atakuwa anakupa kila siku. Kwa hiyo unapowekeza lazima utafika malengo. Baadaye hata kama yule mwanaume alikuwa anakusaidia, una uwezo wa kumsaidia wewe sasa. Yeah. Baada ya gari yangu kwenda kupakia kiwanda cha chumvi, ilichukua siku 2 pale, dereva wangu akawa analalamikia kuna vitu kama vilipungua. Niliinuka mwenyewe saa 8 za usiku. Nikaenda paka njia ya Kibiti. Naomba pale walinzi niingie kule ndani. Wakaniambia unakuja kuomba kazi. Nikamwambia hamna, kuna gari yangu huku ndani. Akasema hakuna bwana, walinikatalia kabisa. Umeona? Baadaye nikamwambia kuna gari yangu 113 T 322. Wakaangalia wakaiona, wakanipitia, nikapita, lakini hawakutegemea hivyo vitu. Ya.
Kama unaweza kuwa wewe ndio mmiliki wa hiyo.
Kabisa. Tena watu wengi tu wananiletea dharau hizo. Ila kwa sababu najijua mwenyewe ni mtu wa aina gani, huwa spaniki. Naenda tena napenda kabisa yani wanavyonidharau kwa sababu mimi mambo yangu yanaenda.
Sawa sawa.
Ya, mimi sitaki mtu eti yani aniongelee yule ana kitu sio nini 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 nini, hamna. Mimi naangalia mimi mwenyewe jinsi nilivyo. Na hakuna siku niliwahi kutembelea gari wala eti nikodi gari pale. Napanda bajaji, na kama siku gari yangu inapakia nimekuja nayo mpaka Taifa, Taifa nimetembea miguu mpaka Buguruni.
Kwa hiyo ushauri wako kwa wanawake wapambanaji, watafutaji, lakini ambao hawasogei, hawapigi hatua, miaka 15, miaka 20, miaka 30, mtu anapambana lakini haoni matokeo, hawezi kuwa na kitu kikubwa cha kujivunia, unamshauri nini?
Sasa hapo kuna mambo mawili. Pengine mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mungu naye pia tumweke mbele. Kila mtu kampangia jinsi ya kuishi. Kwa sababu hata mimi nimepambana sana muda mrefu. Unafika wakati unaweza kukata tamaa, lakini usikate tamaa. Ipo siku na utasimama. Tunakuwa na muda mrefu. Ila pale unapokata tamaa, pengine ndo Mwenyezi Mungu pale anataka kukuinua. Kwa hiyo kikubwa ni kuwa na subira, wanawake wenzangu, tupambane. Tupambane sana sana. Na wakati tunapambana ila yetu tuachane na vitu vya ajabu. Kwa sababu huwezi kujikusanya ukaenda kucheza, unanunua vijora mara mnatunzana.
Kama
Huwezi kukusanya pesa unaenda kucheza cheza, yani vitu vya ajabu, unajua happy birthday zisizokuwa na sababu. Umeelewa eh? Hazina sababu yoyote. Mimi naona wanajichosha tu. Wanajichosha kabisa, mangoma isiyokuwa na sababu yoyote. Yani wanajichosha.
Wafanyeje?
Waingie kwenye, yani unatafuta pesa yako, jua unaifanyia kitu fulani. Naitafuta pesa na nataka nikanunue pikipiki kwa mfano. Kwa hiyo ichange ile milioni 2 na laki 5 au milioni 3, kwa nini unakwenda kununua pikipiki? Unaenda kumfanyia mtu sherehe. Ili iweje? Mimi siwezi.
Ili aonekane.
Ili aonekane. Ndio hayo ninayokuambia, usifanye vitu kwa kujionyesha ambapo vinakuumiza wewe.
Sawa sawa.
Yafanya vitu kwa maslahi yako.
Sawa kabisa.
Maisha sio lele mama.
Sawa kabisa.
Maisha sio lele mama, kwa sababu tumeshakuwa na watoto. Je, wale watoto tunawatengeneza vipi? Mimi naamini kama Mwenyezi Mungu angenisaidia vikasimama vitu vyangu, hata nikifa leo nishawafundisha watoto wangu jinsi gani waishi. Kwa hiyo hata nikianguka leo naamini watasimama. Kama hapana ada, wakipata tu msimamizi mzuri hata watasoma. Bila kuishia hapa safari yangu, ila Mwenyezi Mungu naye ana mipango yake.
Sawa kabisa.
Ya, lakini malengo yangu yalikuwa hivyo.
Kwa hivyo licha ya hii gari ambayo imetufanya tukakufahamu wengi, hebu tuambie kwa ufupi, labda ni mama ambaye umejiwekeza vipi, labda umefanikiwa kujenga, una viwanja vyako, una biashara, una nini?
Mimi nimefanikiwa kujenga tena muda mrefu sana kabla sijanunua gari.
Ehe.
Cha kwanza nilijenga kwanza.
Ehe.
Ya, kwa sababu siwezi kuwa na gari wakati sina nyumba.
Ehe.
Nilijenga kwanza nipate stara ya kuishi. Hata nikiamka asubuhi ninabamia nitakula, hakuna atakayejua. Nitakula na watoto wangu, ni siri ndani ya nyumba yangu. Nilivyomaliza kununua kujenga nyumba, nimekaa muda mrefu mpaka ila kula naitafuta. Nimepata tabu sana wakati najipanga mpaka nimefikia hapa. Miaka 9 sio shughuli ya kitoto. Miaka 9 ni mingi sana wakati una fight.
Miaka 9 ya kuweza kupata hiki chombo kilichotumikia hapa.
Ya.
Ni miaka 9 tena nimehangaika sana, nimevumilia mengi. Mengi kipindi hicho unachopitia, yani kipindi hichi kinachopita mengi sana unapitia. Mwangalie yule amevaa kitu fulani, mwangalie ndala yake aliyovaa, mwangalie yule hata yani unadhalilika, lakini unajua nini unakifanya. Mimi huwa siangaliagi watu.
Sawa sawa.
Yani hata ukiniongelea hapo, mimi nakusalimia napita, naangalia mimi msimamo wangu.
Wewe unaishi wapi na una watoto gani?
Yeah. Mimi naishi Mbezi na watoto wawili.
Unaishi Mbezi ipi?
Mbezi ya Kimara.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa kwa mipango iliyopo sasa hivi ya kufanikisha kutoa hii gari yako hapa, tumeshaona namba zako zimetumwa katika mitandao ya kijamii na waandishi wameshakuja kukusaidia kupaza sauti, hata sisi tukaweza kukuona. Vipi mpaka sasa umefikia wapi na una lipi la kuwaambia wadau wanaokutazama?
Mimi nilipofikia bado nasaidiwa na napewa tumaini nitasaidiwa. Pia nawashukuru sana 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 wananchi wenzangu wamelipokea kwa uzito sana hili jambo, kwa sababu wakati wote napigiwa simu, hata kama mtu asipokupa pesa anakupa faraja. Unapopata faraja moyo unapumzika. Hilo nawashukuru sana sana sana, waendelee na moyo huo kabisa ya.
Ndio. Kwa hiyo kwa sasa hivi unahitaji nini ili gari yako iweze kutolewa hapa?
Nahitaji lile gari la kuvuta ndo gari langu litolewe.
Na hilo gari la kuvuta mpaka sasa hujalipata au changamoto ni nini?
Mpaka sasa hivi sijalipata, ndo najaribu kufuatilia. Nikitoka hapo na maana itakuwa changamoto pia ya pesa. Ya, nitawasikiliza wanataka kiasi gani, basi nitajua jinsi gani nitafanya. Kwa sababu jana kuna watu niliongea nao. Sasa nasubiri mrejesho wao leo wataniambiaje. Ndo nitakuwa najibu kamili la kuongea. Yeah.
Okay. Kwa hiyo unachokihitaji kwa Watanzania na wasio Watanzania, yani watu wote walioguswa na swala hili la kwako, la mwisho kabisa la kuambia labda au msaada wao mkubwa unaohitaji sasa kwa sasa ni
Msaada wangu mkubwa ninaohitaji, kama mwenye gari lile kubwa nalo,
aje akuvutie gari yako.
aje anivutie gari langu, anisaidie gari langu liweze kutoka. Najua litakuwa limeumia, lakini najua nitajipanga tena upya. Yeah. Kwanza kitu kingine, nimefarijika sana baada ya kutoa mwili wa marehemu, kwa sababu kile ndio kitu muhimu zaidi. Hakuna inakotafutwa roho ya mtu. Hizi mali tunazitafuta tu. Yeah. Nimefarijika sana sana sana. Yeah.
Lakini pamoja na majeruhi pia.
Majeruhi bado wanaendelea na matibabu, ingawa huyu mmoja yuko vibaya. Hajakaa sawa, leo ndo anafanywa operation. Yeah.
Pole sana.
Asante sana.
Okay, basi na sisi tunakupa pole. Tunaamini kwa kipindi hiki wapo wadau wengi sana wataendelea kuguswa kukusaidia. Pengine labda uwatajie tu namba kwa msisitizo, lakini najua pia watu wengi wameshapata namba zako, lakini si vibaya ukazitaja tena kwa yule ambaye anataka kukupigia, kukupa pole, lakini si tungesisitiza zaidi kukuchangia chochote kile.
Haya, nashukuru. Namba yangu ni 0788 62 42 30.
Irudie tena.
0788 62 42 30.
Haya, tunakupa pole. Kwa hiyo kwa sasa uko hapa darajani au kuna watu wa hapa pia wamekupa msaada? Maanake naona unaishi hapa sasa, leo sijui ni siku ya ngapi.
Kuna watu wananipa msaada, nashukuru. Watu wa jeshi hapo nashukuru, toka juzi wananipa msaada. Na ndio maana napata nguvu, nashukuru sana sana sana.
Kwa hiyo wamekusaidia pakulala, pakula au?
Pakulala na kula chakula, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bila shaka umeweza kumsikia dada Mwajuma ambaye kwa kweli amesimulia mambo mengi sana. Kama nilivyokuahidi, yapo mengi ya kujifunza sana. Ninaamini umeweza kuyapigia mstari. Jinsi ya kuweza sisi kama wanawake kujiwekeza na kuweza kuwa na vitu vikubwa katika maisha kama ambavyo yeye alipambana akaweza kununua gari yake kubwa, lakini imekuwa sio riziki, imetumbukia katika mto huu. Lakini vile vile jinsi ambavyo sisi kama wanawake wajasiriamali tunatakiwa kufanya shughuli hizi tukiwa na tahadhari. Unapokuwa na chombo kama hiki, basi ni vyema ukakiwekea kinga, kwa maana ya kukatia bima, na ameshauri, asingeshauri mtu mwingine aweze kutumia chombo chake kukiingiza barabarani, kukiweka katika riski kubwa pasipokuwa na uhakika wa bima, ili lolote likitokea basi unaweza ukapata msaada wa haraka. Lakini kama tunavyofahamu wakina mama wengi tuko katika shughuli hizi, tukivaa viatu vyake tunaelewa ni namna gani sasa hivi yuko katika changamoto kubwa. Kwa hiyo tunaguswa moja kwa moja kuweza kumchangia chochote tulichonacho ili sasa kuweza kumsaidia Wakati tunajifunza kupitia mkasa wake, ametuamsha. Pengine kuna wengine ambao tulikuwa na magari yetu barabarani hayana bima, basi kupitia hii unaweza ukaanza sasa na wewe kujipanga vizuri. Au ulikuwa una matarajio ya kufanya kitu chochote kikubwa bila kuweka kinga, basi utafanya hivyo. Lakini pia ametuhamasisha kwamba mwanamke wa kawaida kabisa, kwa kufanya shughuli zako ndogo ndogo unaweza ukafanya kitu kikubwa. Basi ukijumlisha hayo yote, unaweza ukaangalia namna gani ya kumpa pole kwa kurusha chochote katika namba yake ya simu ambayo ametutajia. Mimi ni Joyce Kiria na hii ni Wanawake Live. Endelea kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali ambavyo vina lengo la kuelimisha jamii na hasa kugusa zaidi maisha ya wanawake na watoto katika jamii yetu. Endelea kufuatilia katika channel yetu hii ya YouTube ya Wanawake Live TV.
WanawakeLive.